Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana. Mwijaku ni moja kati ya watu ambao waga wananichekesha sana. Ameposti hapa challenge ambayo yeye sijui bwana hii challenge alikuwa anaifanyia wapi, lakini akawa ameuliza swali kwamba ni nani mkali kwenye Bongo Flava kati ya Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na Ibraah. So A ni Mwambino, B ni Ibraah. Na katika utafiti wake amesema kura 67 zimeenda kwa Ibraah na kura 33 zimeenda kwa Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz, kwamba Ibraah ni mkali kwenye Bongo Flava kwa asilimia 67 kuliko Mwambino ambaye yeye ni asilimia 63 tu. Kwa hiyo Ibraah ni mnyama kwenye Bongo Flava kuliko Diamond Platnumz. Mwijaku hapa akaja akasema, majibu hadharani, mdogo wangu Ibraah, kazi kwako, umemwacha mbali sana Mwambino, kura hazidanganyi, umemwacha mbali mno, sema tu anatumia maroboti. Asante wa Tanzania kwa kuwa wa kweli. Yakaja akasema, wewe mama unaonekana ulibakwa utotoni mwako. Yakaja akasema, sema Mondi bwana hana bifu, mimi ningelikuwa nishakutoa uhai, huwezi kunizoea hivyo, na wakati hata nyumbani wakati hata nyumbani mjini, kwamba wakati hata nyumbani mjini huna sijui mara gani unategemea wanume wenzako wakuna nini ndo upate. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba uchawa wako umevuka mipaka ndugu yangu. Wewe umefikia hatua ya kukosea mziki heshima kiasi hicho. Unamlinganisha Ibraah na Mondi kweli? Huyu akaja akasema Mwambino sio Diamond bwana. Huyu akaja akasema anataka tena. Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mjinga mmoja wewe, tuachie Diamond wetu bwana. Huyu akaja akasema sasa ukiulizwa matusi yote hayo uliyoandika una njaa ama umekula? Huyu akaja akasema kwamba we ni mjinga mkubwa sana. Kwa sababu kwamba anasema Mwambino ndo msanii gani jamani? Huyu akaja akasema kwamba hujui Mwambino ni nani? Wewe naye ni sere tu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba itakuwa Ibraah ana Huyu akaja akasema kwamba we jamani mjinga sana, unahangaika kweli kweli kupromote vitu vya ajabu. Sijui huwa wanakulipa shingapi au huwa mshahara wako ni wanakupa nini? Maana haupo serious. Anasema kwamba unajua kabisa kuwa unafanya upuuzi, lakini wewe unaendelea tu. By the way, comment za watu hapo unavyoniona na mungunya maneno ni kwa sababu nakuwa nazikwepa. Kuna comment chafu za watu wengi sana hapa wamemvaa kweli kweli Mwijaku. Huyu akaja akasema hata Ibraah mwenyewe huko alipo amecheka kwa sauti. Huyu akaja akasema eti ana degree huyu naye jamani, du. Kwa sababu kwamba itakuwa degree labda. Kwa sababu kwamba Mwijaku madako yako. Kwa sababu kwamba Mwijaku alafu huyo Ibraah mbona anaonekana kama haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba wewe unavuta bangi wewe. Ibraah kama anajihusisha na hayo mambo, anasema kwamba wewe nenda kwa Juma Lokole huko. Haya bwana. Kwa sababu kwamba asante pia Mwijaku kwa kuwa mkweli na matokeo yako. Huyu akaja akasema kwamba unahangaika kwelikweli na mambo ambayo hayana hata msingi, kumbe huna akili. Huyu akaja akasema kwamba bongo nyoso sana ise. Majibu ya kufurahisha, hata ukisema kati ya Ibraah na Diamond Platnumz nani ana pesa, watakwambia Chinga nazo kuliko Ibraah. Kwamba Chinga nazo kuliko Diamond Platnumz. Chinga ndo Ibraah, au sio? Kwa sababu kwamba umeona kijana kapoa hana issue, umeamua kumrudisha mjini kijanja, sio? Huyu akaja akasema kwamba kupitia jina la Simba la Masimba Dangote, sababu ndo ana nyota kali barani Afrika Mashariki. Barani Afrika Mashariki. Huyu akaja akasema kwamba hivi kumbe siku hizi Mwijaku una msanii anaitwa Mwambino na hausemi. Huyu akaja akasema DC dalili za afya ya akili nadhani Darasa tuanzie kwako. Mwingine pia akaja akasema kwamba hizo zote umepiga mwenyewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba nishakwambia aliyekuroga mpaka afufuke, wewe utakuwa huko Milembe na bado hujasema, yani mpaka useme. Yakaja akasema kwamba hizo kula jamani, hizo kura hizo kula. Anasema kwamba zimepigwa wapi jamani, humu humu, hebu naombeni tusaidiane hesabu. Kwa sababu kwamba we jamaa Jakuboy, utafika mbinguni ukiwa umechoka sana. Yakaja akasema kwamba ukitaka kujua mtu mwenye afya ya akili wala usitumie nguvu nyingi sana, mfuatilie tu Mwijaku. Yakaja akasema kwamba wacha kulinganisha Diamond Platnumz na vitu vya uchawi uchawa huko, kwa sababu kwamba Mwijaku ni matope jamani kichwani. Kwa sababu kwamba uzuri kula yako ni kutokana na kusema Mondi na kumsema Mondi vibaya, inabidi ukazane sana ili upate kula, ila unachokifanya Simba na Masimba Dangote, we mbwa, sijui sijui ilikuwa nini, sijui maana gani huyu. Huyu akaja akasema kwamba unajikuna na kunusa mwenyewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mwijaku huyo Mwambino hatumjui, kwani anaimba au ni mkulima? Huyu akaja akasema chinga bwana. Huyu akaja akasema mrembo Mwijaku nauza tisheti. Haya bwana. Huyu akaja akasema toka hapo Mwijaku, uko muongo sana wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe naye mgonjwa kweli kweli. Huyo IBRAH umfananishe na huyo dogo aliyechukuliwa majuzi. IBRAH kwa Mwambino hata kwenye kiganja hakai. Anasema hapo bado hujasema na utasema vizuri. Huyu akaja akasema acha ujinga wewe, kutukalilisha vitu vya ajabu ajabu. Do.